Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Je, bwana, mambo vipi mwanamichezo? Karibu sana tuweze kukuangazia na kukusogezea taarifa za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia kunako meza michezo ya Sanga TV. Na leo tunayo taarifa ambayo inahusu uongozi wa klabu ya Young Africans kuweza kuvunja mkataba na kocha wa kikosi cha Yanga Princess, na mzungumzia Sebastian Nkoma. Na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans inaeleza kwamba uamuzi huo umeweza kufanyika kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kupitia ukurasa rasmi wa kikosi cha Young Princess waliweza kuposti habari ambayo imesema taarifa kwa umma, na habari hii inasomeka: uongozi wa klabu ya Yanga wanapenda kuwataarifu umma kwamba wamefikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha wanawake cha timu yetu ya Yanga Princess Sebastian Nkoma, na uamuzi huu umeweza kufikiwa mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Aidha, uongozi wa Yanga unamshukuru kocha Sebastian kwa kazi yake nzuri ambayo ameweza kuifanya kipindi chote ambacho alikuwa akikifundisha kikosi cha timu ya Yanga Princess. Na kwa sasa benchi la ufundi la Yanga Princess litakuwa chini ya kocha Fred Mbuna, na mpaka msimu utakapomalizika ndipo ambapo watafanya juhudi za kuweza kumtafuta kocha mpya wa kukinoa kikosi hicho cha Young Princess. Hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na ofisa mtendaji mkuu wa kikosi cha Yanga, na taarifa hii imeweza kutolewa leo tarehe 28 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, taarifa ambayo inahusu kuvunjika au kuvunjwa kwa mkataba baina ya kocha wa kikosi cha timu ya Yanga Princess, na azungumzia kwa upande wa wanawake, lakini pia na kocha Sebastian Nkoma.